Na Kongo wamelia, kuna hali ngumu kule, vita viko huko,
In Congo, they've cried. There's a very difficult state of war and crisis.
mabarabara yamefungwa.
All the roads have been blocked.
Kwa ndugu zetu walio Kongo, Goma kule, ndugu yetu Petro ameongea kwa WhatsApp, tuwaombee ndugu zetu, kuna hali ngumu ya vita kule, vimefanya barabara zimefungwa, mtu pale ulipo ni hapo hapo, vyakula vimekuwa ghali kwa vita vya ndani kwa ndani.
Our brethren in Goma and Congo, our brother Peter has talked on WhatsApp. We pray for them, our brethren. There's a difficult state of war. All the roads are blocked. Where you are, just stay right there. The food is costly because of the domestic wars.
Tumuombeni Mungu, maadamu ndugu wale wamepokea Mungu wao mwanzilishi, vile alivyotutetea sisi hapa, akatupa uchaguzi wa amani, mpaka leo ni amani.
We pray to God. So long as they received God of the founder, the way he defended us here and gave us peaceful elections, today we still have peace.
Kwa vile ndugu wale wamepokea Mungu wa mwanzilishi ambaye ni Mungu wa kuokoa, Bwana nchi ile aitetee, haleluya, awape amani kama alivyotupa sisi amani.
Because they've received God of the founder, who is God who saves, the Lord that nation to defend, hallelujah, and give them peace as he gave us peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mradi wamempokea Mungu wetu huyu
So long as they've received our God here,
aliyetupa sisi amani,
who gave us peace,
awape na ndugu zetu kule Goma huko amani.
to give them too in Goma peace.
Pale pasipo na mapatano, maana vita vya jamani, watu wamekosa kupatana.
Where there's no agreement, war comes because of disagreements.
Kila mmoja anavutia kwake, kila mmoja anataka awe yeye mkweli.
Everyone is pulling to his side. Everyone wants to be the righteous one.
Bwana atie mapatano, pasipo na mapatano atie amani, ndugu zetu wale
The Lord to bring reconciliation. Where there's no agreement and put peace, our brethren there
wawe na amani kumwabudu Mungu,
to have peace and worship God.
na amani itaonekana huko Goma huko, maana wamedai Mungu wao mwanzishi atatimiza, atawapa amani.
And peace will be seen in Goma. Because they've demanded, God of the founder will fulfill and give them peace.
Maana yeye alisema ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Because he said, you pray and you shall be given. Knock, you shall be opened for.
Kwa sababu tuna hakika na hilo, atafanya Goma, ataleta amani.
Because we are sure with that. He'll make it happen in Goma. He'll bring peace.
Ndugu wale, kumekuwa kanisa kubwa huko, na tulienda tukawanunulia uwanja huko.
Those brethren, it's now a big church. We went and bought them a field.
Ilikuwa kila saa naleta kodi la nyumba, tumekodisha uwanja.
Every time they were paying rent, they had rented a field.
Kutokea uwanja, wandugu wakaenda, wako kwa uwanja wao sasa wa Miracle Revival Fellowship.
Now a field came up. Brethren went. They have their own field now of Miracle Revival Fellowship.